Sema.
Hivi mzee, unaondoka lini? Maana sioni hata kazi unaifanya humu ndani, kama kazi yako ishaisha. Na kuona tu unaingia, unatoka, unakula, hauna kazi yote ya kufanya.
Tony, kweli auone kazi naifanya? Kwani kipindi nafanya kazi kuhusu wewe ulikuwa hujui lolote lile. Kwa hiyo haukuona, hautambui wala hujui thamani ya kazi ambayo nimefanya kwako wewe. Ila nikwambie tu, swala la kuondoka hapa linamhusu mama yako, Madam Maya. Kwani yeye ndio ameleta hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Akiona inatosha na kuniruhusu niondoke, muda wote naondoka. Alafu isitoshe, haya mambo kikubwa, wewe ni mtoto mdogo sana, hupasi kuyaingilia.
We Tony, unamuuliza nini mzee Simba?
Kwani mimi nimesemaje?
Madam
Nimesikia yote. Unamuuliza mzee Simba maneno kama hayo?
Maya.
Naona unapandishia sana watu vibesi hapa ndani. Na kutizama tu tangu jana. Hivi unajiona hali yako uliyokuwa nayo? Hii hali aliyoichangia ni mzee Simba. Amehangaika baba wa watu. Mguu wake, mguu wangu. Tunakutafuta. Mvua yetu, jua letu, mpaka umekuja umepatikana. Hutaki hata kuyajua hayo. Mtoto, acha kuwa mwizi wa fadhila. Wewe, wacha kuwa fadhila kwa wapondaka. Hizi tabia umezipata wapi? Hali ya kuwa mimi sikukufundisha tabia kama hizo. Ni huko mtaani ulikokuwa. Kwa hiyo unakotea tabia za mtaani unazileta nyumbani kwangu. Iwe mwanzo na mwisho. Unless otherwise you will know who I am. Chunga mdomo wako. Tizama mipaka yako.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa.
Karibu mdogo wangu, shoga yangu wa faida.
Asante.
Shoga yangu Maila, nimekuita. Mimi mwenzio shoga yangu nimeanza biashara. Sijui unaelewa? Nimeagiza vijola pambe hatari. Hey, nadhani hakuna mtu mtaani ana vijola kama hivyo shoga yangu.
Hey.
Ai, hatari ninavyokwambia. Shoga, mzigo mzigo haswa. Kuna vijola vya kila aina, kila rangi shoga yangu, rangi zako ndio usiseme.
Ndio mambo ninayopenda shoga yangu.
Umeona eh? Sasa shoga, mimi mwenzio mzigo sasa wakati unakuja umekamatwa. Si unaelewa? Na mzigo ni mkubwa shoga yangu. Kwa hiyo sasa nimejaribu kuongea na wale watu wanataka 100,000. Ukiangalia pesa yote nimemalizia kwenye mzigo. Yaani kuagiza mzigo, nikatoa na hela kabisa nauli ya kujia huku. Lakini kufika njiani mzigo umekamatwa shoga yangu. Hapa ninavyokuambia, inatakiwa nipate 100,000, nipate kukomboa ule mzigo. Si unajua tena naanza biashara shoga yangu, mzigo nimeagiza mzigo wa bei kubwa. Nimewekeza shoga. Kwa sasa nikasema hapa nitapata wapi pesa? Nikaona bora nikuite shoga yangu. Shoga, ni azima 100,000 tu. Nitakapokurudishia hiyo pesa na kijola bule shoga cha mtandio na kuwekea juu yake kwenye pesa. Sijui unaelewa? Yaani shida yangu 100,000 tu. Kila kitu kimeisha. Kesho mapema mzigo unaingia hapa. Njoo chukua kijola chako na pesa yako, baada ya wiki na kurudishia yote. Sijui unaelewa? Kwa ni hilo nilokuitia shoga yangu.
Kwa hiyo shoga yangu shida yako ni 100,000 tu.
100,000 tu shoga yangu. Nikajua udugu wangu wewe siwezi kukosa.
Sasa shoga yangu, bora hata ungeniambia jana. Manake mimi leo nimetoa hela, yani nimetoa hela na ni nyingi. Yaani ungeniambia jana shoga yangu ningekupa hela na sio 100,000 tu. Sawa. Kwa hiyo shoga yangu mimi hapo umechelewa, hela nimetoa. Ningekusaidia shoga yangu.
Sawa, hamna shida shoga yangu. Mzigo ukija nitakuita uje uchague uniungishe.
Haya Kwa shoga yangu.
Basi ngoja mara moja kwanza nakuja. Wewe niingie ndani mara moja.
He, shoga yangu. Huyu dada nakwambia na purukushani zote zile, kujifanya kila siku anaenda sehemu za starehe, eti kaja hapa kuna ziba 100,000. Mimi 100,000 hapa ninayo, lakini kumpa uongo. Na siwezi hata nikampa.
Bora tu ulivyomkatalia shoga yangu. Maanake yule anaonekana macho juu juu, kwanza tapeli yule.
Mwanangu, leo nimekuletea vitu vyako unavyovipenda. Nimekuletea zile keki zile unazopenda na kijuisi hiki. Unywe sawa mwanangu eh? Ehe. Sasa hapa ule mwanangu. Tasikuelewi siku mbili hizi kula hutaki. Nakula babangu. Eh. Ai. Kula mwanangu kidogo. Ai. Laji. Kula mwanangu. Una siku ya tatu ujala chochote. Kula. Kula mwanangu. Sasa unataka nini? Mimi nikupe nini mwanangu wewe? Nikipika chakula hutaki kula. Huyu baba akituletea cha kutuletea nikikwambia kula mwanangu hutaki. Nimekununulia vitu ambavyo unavyovipendaga hutaki. Nikupe nini mwanangu? Haya ndo maisha aliyotuchagulia Mwenyezi Mungu. Sasa kama mazingira huyapendi, Mungu atatuletea tu kingine. Ah, kula mwanangu. Laji kula mwanangu. Kunywa na juisi basi kidogo. Kunywa juisi kidogo. Mwanangu nataka kuniliza. Yaani mimi nakula we uli. Sababu gani? Kwa nini lakini Laji unanifanyia hivyo mama yako? Unionee huruma. Eh? Unionee huruma Laji mwanangu. Nashika. Mwanangu unanivuruga. Babako kanitelekeza. Niko mimi na wewe. Unanisusia kula bila sababu yoyote mwanangu. Na hali yako unaiona ilivyo. Maisha sasa hivi unayaona yalivyo. Wewe sio kula hivi. Ukiona hivyo mamako nimebanwa. Babako nampigia hata simu anipokelei. Kwa nini unanifanyia hivyo Laji? Ila sawa, pengine unajisikia vibaya mwanangu. Pumzika. Ngoja kidogo mimi natoka. Ukae hapo, umesikia? Narudi sasa hivi, sawa? Sasa kila kitu hutaki nifanye nini? Mimi naenda kukutafutia dawa mwanangu. Umesikia? Ngoja niingize vitu ndani, asije akatokea mtu akala, hata baba yenyewe alikopo hapa pia na yeye mwenyewe pia simuelewi vile vile, anaweza akakuta hapa akavila.
Mzee Simba,
Naam.
vipi?
Salama.
Unajionaje hali?
Nashukuru, ila niko sawa kabisa, usijali.
Bwana, mimi nikushukuru. Umehangaika na mimi bega kwa bega mpaka kufika hapa tulipofika. Nasema alhamdulillah. Na pale unapofanya kitu unategemea kufanya kitu juu ya kitu. Sasa tumemaliza hili la kwanza. Sijui baada ya hapa una mipango gani? Na vipi kuhusu swala la kuoa?
Mipango ipo hususan ya kikazi. Kwani kazi yangu mimi siku zote ni kazi ya mipango tu. Na swala la kuoa Unajua ni gumu sana kwa upande wangu. Sio kama sitaki kuoa, la hasha, hapana. Ila shida ni kumpata mwanamke ambaye atalizia kazi yangu. Kwa mfano, nimekaa muda gani nyumbani kwako?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Sasa hivi inakuwa rahisi kweli kwa mke wangu kukubali na kuamini nakaa kwa mwanamke ambaye hajaolewa karibu miezi 4, sio miezi mingapi, sirudi nyumbani. Sasa nielewa kweli?
Unamwelewesha, si ni kazi? Japo itakuwa ngumu kumeza. Yaani inatakikana mtu akuelewe kweli kweli. Lakini sasa ndio pale unapoambiwa kabla hujaanza mahusiano na mtu, mweleze maisha yako jinsi yalivyo, kazi zako zinaendaje, na ni mtu wa aina gani, na unahitajika muda gani kazini.
Ni kweli natamani sana kuwa na mke, na naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atanijalia kupata mke ambaye ataridhia, atakubali misukosuko na masharti yote ya kazi yangu. Nikimpata huyo, nitakuwa tayari kuanza naye maisha mapya ya ndoa.
Basi inshallah mimi nakuombea kheri.
Nashukuru sana.
Mungu akujalie upate mke ambaye alikuwa sahihi kwako.
Maya, na mimi nikuulize swali moja. Tony ameshapona na yuko sawa kabisa. Sasa sijui leo na mpango gani?
Ah, kweli tu nikapona. Ila nadhani kama bado hajakaa sawa vizuri. Ila akikaa sawa nitajua nini cha kufanya.
Sawa. Yote kwa yote, Tony.
Tony,
Mganga, mimi nimekuja. Yaani naona kama nitachanganyikiwa. Kwa sababu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Lakini bado sijapata pesa. Sasa hata sielewi nafanyeje kwa sababu yani bora hata ungeniambia kuku. Au kuku mimi ningejitahidi ningewapata, lakini mbuzi kweli jamani. Hebu angalia usawa ulivyokuwa mgumu. Huyo mbuzi namtoa wapi? Unajua nimejitahidi nimeenda mpaka kwa marafiki zangu. Lakini hamna mtu yoyote alionisaidia. Yaani sijui ndio nina nuksi. Yeye mimi naona tungemaliza ya mambo angenipa na kidawa cha kujiosha. Manake kila ninapozunguka mimi kutafuta hela mimi sipati. Naomba tu nisaidie nafanyeje? Au nitolee tu hiyo adhabu ya hiyo sharti la mbuzi nitolee, niachie hili la kuku. Naliweza.
Aya. Shi mimi shina hata shishida shoshote. Shishida shina shoeshi mwenyewe. Ila shina kitu shinataka shikwambie shawa. Shikileta shimsha, shikileta shimashiala. Basi ili shijambo shinakuja shikuwa shikubwa sana. Sababu shule shibaba shaile shenye nyumba. Yani shinashizungumzia shibaba yake Laji. Shimienda kwa waganga shiwagangushi. Shimienda shijipanga. Shawa ili shirudi shipate haki yake kwa sababu wewe shinyumba shimeshulumu. Shimienda shijiganga ili shirudi shilipishe shishashi juu yako wewe, kwa sababu wewe umemfanyia shimambo sio mazuri. Shimeshulumu nyumba, shimeharibu familia yake, shasha shishileta shimashiala, basi utakuta ishi mwisho wake shimo mbaya sana shi juu yako.
Yeye ina maana kumbe kaenda kujipanga naye. Hasa umeruhusu vipi? Sasa mimi nitafanyeje jamani? Nisaidie basi nifanyeje?
Utashichanganyikiwa shishana sana. Ila shikitaka shifanye ishi mambo shiwe sawa sawa kama shinavyotaka shiwewe, basi shinatakiwa shilete hiyo shimbushi, shinatakiwa shilete yeye shikuku ili shimadi shifanye ishi kafara sawa sawa. Shikishindwa kufanya hivyo, basi shi mwisho wake shitakuja shikuwa shimo mbaya sana, shinakuonea mpaka shiuluma. Aya.
Basi sawa, nitajitahidi tena. Inabidi nizunguke tena nifanikiwe kuipata. Nivumilie kidogo, nipe muda kidogo tu. Nitajitahidi nipate hiyo pesa.
Sawa, mimi shishina shishija, lakini shikishelewa shitakuta shimo alishio yako.
unajisikiaje mwanangu? Maana nimekuta katika hali ya kupiga kelele, nini tatizo?
Ndiyo mama, nilikuwa napiga kelele kwa hasira. Lakini mama, fanya juu chini, mimi namtaka baba yangu. Sababu tangia nimepona sijakutana na baba yangu. Na hilo swala kila nikikwambia wewe unakuwa mkali.
Mtoto, nisikilize tena, nisikilize vizuri sana. Hivi unajua ni kiasi gani mimi nimeaswa kwa ajili yako? Unajua ni vitu vingapi nimeviacha kuvifanya kwa ajili yako? Nimeacha kufanya kazi mimi. Nimefunga biashara zangu mimi. Nimehangaika usiku na mchana ili mradi kujua mwanangu uko wapi. Nimekuja nimekupata katika hali ya uchizi. Nimehangaika na wewe usiku na mchana, mvua na jua, silali mamako, sipumui, ili mradi tu kukupata mwanangu, ili mradi tu kuwa na hali yako itengemae. Lakini leo hii angalia, mtoto, umekuwa mwizi wa fadhila. Nimechoka na hizi kelele za kila saa baba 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 baba, nimechoka nazo. We mtoto wewe huna hisani wala wema hukumbuki. Hujui nimepitia changamoto gani, nimepata mateso makubwa sana. Na mimi nilikuwa najua kwamba watoto wa kiume huwa wanapendaga sana mama zao, watoto wa kike kwa baba zao, lakini mimi nimepata hasara. Wewe hauko pamoja na mimi, mbali ya kuwa umepata matatizo chungu mzima, hali ya kuwa mimi nimeteseka kwa ajili yako, lakini hilo wewe halikushughulishi tena. Unadiriki kabisa kuniambia huwezi bila baba yako. Good. Nakupongeza, asante sana. Nadhani haya ndo malipo yako unanilipa kwa kuhangaika na kuhakikisha napata uzima wako. Leo unakuja unanifanyia haya, nakushukuru sana. Sasa utaenda kwa baba yako Mzee Simba.
Yes, madam.
Naomba hakikisha kuanzia sasa hivi mpaka jioni upate address ya kwa mzee sponsor. Huyu aondoke aende kwa baba yake, na utakapoenda kwa baba yako usinijue, tusijuane, usinitafute, kwa sababu unahisi mimi si lolote, si chochote kwako. Kuhangaika kote nilikohangaika mtoto.
Tony, bila shaka unakijua kidonda. Na unajua kidonda kikiwa kibichi kinakuwaje, na kinapoanza kupona kinakuwaje. Sasa wewe Tony, umechukua pilipili, chumvi pamoja na ndimu, ukachanganya kwa pamoja, ukakoroga vizuri sana, alafu ukaenda kuweka kwenye jeraha la kidonda cha mamako ambacho kilishaanza kupona. Unajua inakuwaje? Mwerevu unajua.
Mbona kama umeachwa yatima shoga yangu? Ah, eti shoga yangu, mdogo wangu. Mamako kaenda wapi? We Dabonge! Dabonge! Jamani. Ila wanawake hawana huruma. Haya, unamwacha mtoto kwa staili hii, unaenda kutembea wapi? Wakati hali ya mtoto ndo kama inavyoonekana hii. Na huyu inavyoonekana, huyu alikuwa fundi gereji huyu. Kwa bahati mbaya sasa ajali kazini wewe, yale machuma yakamdondokea, na ndio maana hata mikono yake ukiiona imekaa hivi. Yaani kwa ajili ya kufunga funga spana tu, hii spana namba 17, hii spana namba 13, na zote hizi spana zinashabiana. Mwenyezi Mungu naomba unisamehe. Nisamehe kwa ile ambayo nimelizungumza, haikuwa kusudio langu. Sasa mama yako kaenda wapi lakini wewe? Hebu piga mahesabu hapa, watu wakapita wakakukuta hapa umekaa hapa na una degedege hivi. Nikaonekana mimi labda nimeua wazazi wangu kwa ajili ya kijumba cha ulisi. Si nitaonekana vipi mimi jamani? Yaani wewe takiwa mamako akiondoka asikuache hapa, hata akienda chooni aende na wewe. Unakubali vipi kukaa hapa baba? Anaambia mamako kaenda wapi? Wewe. Kumbe ongei huyu mtoto. Dabonge! We Dabonge! Sio mbaya. Hii nafasi acha niitumie vizuri.